Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV, tunakutana tena kwa mara nyingine bihaulillahi taala katika darsa yetu ya usulu alfiqhi, na leo tutazungumzia alwajib. Nini maana ya wajib? Tukianza na taarifu, kielelezo cha neno alwajib, huwa lughatu lazim, ni lugha ya chenye kulazimu. Kama yutlaqu ala saqiti, kama ambavyo neno hilo unaweza ukalitumia juu ya chenye kuporomoka. Kilugha mtu anaposema alwajib, maana yake allazim, ni chenye kulazimu, lakini vile vile unaweza ukatumia ala saqiti, juu ya chenye kuporomoka. Alwajibu bimaana as-saqiti. Wa fil istilahi, lakini katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi juu ya neno alwajib, wao wametoa taarifu wakaelezea wakasema, huwa ma tawaada biliqabi ala tarkihi, nalo ni lile jambo ambalo limekemewa kwa adhabu juu ya kuliacha. Yani yule atakayeacha wajibu basi amekemewa kupata adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila, na ikasemwa neno alwajib kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, huwa ma yudhammu tarikuhu shar'an, nalo ni lile jambo ambalo kisheria analaumiwa mtu mwenye kuliacha. Wa hadha huwa almukhtaru, na taarifu hii ndio taarifu iliyochaguliwa, lisalamatihi min al-i'tiradhi, kwa kule kusalimika kwake kutokana na vipingamizi. Yani ukizungumza neno alwajib kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, wao wanasema huwa ma yudhammu tarikuhu shar'an, ni lile jambo ambalo kisheria analaumiwa mwenye kuliacha. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu, na hii ndiyo taarifu iliyochaguliwa kwa sababu imesalimika na kuingiliwa na vipingamizi. Wa mithaluhu, na mfano wake, wa mithalu alwajib, na mfano wa neno alwajib, as-salawatu alkhamsu, ni zile swala tano, na saumu Ramadhan, funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Mtu akikuuliza lete mfano wa neno wajibu, wajibu ni nini katika dini? Mwambie mfano wake as-salawatu al-khamsu, ni swala tano, wa saumu Ramadhani, na funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Huo ndio mfano wa wajibu. Sasa kuna swali linakuja, hal min farqi baina al-fardi wal-wajib, je, kuna tofauti baina ya faradhi na wajib? Iko tofauti? Ikhtalafa al-ulamau fi hadha, wamekhitalafiana wanawachuoni katika hili. Fadhahaba Shafi'i, akaenda Imamu Shafi'i katika kutoa fatwa, wa Ahmadu fi ihda riwayataini, kadhalika akenda Imamu Ahmad katika moja ya riwaya zake mbili, ila annahu, katika kusema kwamba la farqa baina alfardhi walwajibu, hakuna tofauti baina ya neno faradhi na neno wajibu, lianna taarifahuma wahidu, kwa sababu taarifu zake ni moja tu. Taarifu ya wajibu ndio taarifu ya faradhi. Kwa hiyo wakasema hakuna tofauti baina ya neno wajibu na neno faradhi katika taarifu. Wadhahaba Abu Hanifa, na akenda zake Imamu Abu Hanifa katika kutoa fatwa, wa Ahmadu fi riwayati al-ukhra, na Imamu Ahmad katika riwaya nyingine. Kumbuka katika riwaya ya kwanza alisema hakuna tofauti baina ya neno faradhi na neno wajibu, lakini katika riwaya hii tena amekwenda tofauti. Kwa hiyo akasema Abu Hanifa na Ahmad katika moja ya riwaya nyingine, ila annahuma muftariqani, ya kwamba maneno hayo mawili ni yenye kutofautiana. Wa anna alfardha, na kwamba neno faradhi akidu min alwajibu, lina maana yenye nguvu kuliko wajibu. Yani faradhi ina maana yenye nguvu zaidi kuliko wajibu. Wa arafa ala hadha alfardhi, na wakatoa taarifu juu ya neno hili faradhi.
Wakasema biannahu ma thabata bidalilin qat'i, ni lile jambo ambalo limethibiti kwa dalili ya mkato, la shubhata fihi, hakuna shubha ndani yake, kwa sababu dalilu alqat'i haina shubha. Wa anna alwajiba, na wakasema kwamba wajibu ma thabata bidalili dhanni, ni lile jambo ambalo limethibiti kwa dalilu dhanni, fihi shubha, na dalilu dhanni ina shubha, kwa sababu mtu mwenyewe mpaka afanye utafiti juu ya ukweli wa hiyo dalilu adhanni. Wa hadha huwa almukhtaru, na hii ndiyo taarifu iliyochaguliwa, ndiyo taarifu yenye nguvu. Lianna maana alfardhi fi lugha, kwa sababu maana ya neno faradhi katika lugha aqwa, ina nguvu zaidi min maana alwajib, kuliko maana ya neno wajibu. Idh alfardhu, ambapo faradhi maana yake alhazwu walqat'i, ni uamuzi na mkato. Walwujubu, na neno wujubu, asuqutu, ni kuporomoka. Waqad inaqada alijma'u ala inqisami dalil, na wamekubaliana ijmai, wamefungamana ijmai juu ya kukubaliana kugawanyika kwa dalili, ila maqtu'in wa madhnuni, kwenda katika dalilu alqat'i na dalilu dhanni. Kwa sababu dalili zimegawanyika, basi iko yenye nguvu na iko isiyokuwa na nguvu, yani iko ambayo ina maana yake ina nguvu zaidi na iko ambayo maana haina nguvu zaidi. Falladhi yufiduhu alqat'i, wakasema kile kinachofidishwa na dalilu alqat'i yusamma faradha, ndio kitaitwa faradhi. Walladhi yufiduhu dalilu dhanniyu, na kile kinachofidishwa na dalili ya dhanna yusamma wajiba, huitwa wajibu. Na wakatoa mfano, wakasema mfano wa kwanza wa dalilu alqat'i as-salawatu al-khamsi, ni sala tano. Wa mithalu thani, na mfano wa pili wa dalilu dhanni alwitri, ni witri. Endelea kutufuatilia kupitia ABUU JADAWI Online TV. Kuna mazuri yanokuja na hasa kuhusu fani hii ya usulul fiqh, na tunaileta darasa hii kwa ajili ya sadaqatun jaria kwa wazee wetu Sheikh Ramadhani Ndaki na Bi Zainabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, awaghufirie makosa yao na anawirishe makaburi yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.